Nimekuja tena your financial coach here. Kitu ya kwanza tumeongea na tukasema kazi si nzuri sana, lakini nataka kukuencourage siku ya leo nikwambie aje, hiyo kazi yako still you can give it a second attempt na uweze kufaulu sana. Ile kitu nakuomba aje, mwenye umeweka hoteli raundi hii, mwenye umeweka club raundi hii, mwenye umeweka bookshop raundi hii, mwenye umeweka butchery raundi hii, mwenye umeweka kazi yoyote ile yenye unafanyaga, saa hii si wakati ya kulinga, pesa hakuna. Saa hii ni wakati ya ku get back to your records and books. Uende ukiangalia customers wote, uende kwa namba zako za watu wenye walikulipa na M-Pesa, uangalie namba zao. Ukiangalia namba zao, uwa start kuwa engage. Kama umeweka butchery, uanze kuwatumia tu message twa kuambia bado huko wamebarikiwa, unawapenda sana, ndivyo waweze kukumbuka wakikuja na huko bypass wakuwa watakula kanyama. Wewe kama umeweka club, ni siku yako ya kuuliza mtu ile siku yenye alikuwa weekend hapo, kama alienjoy, ndivyo at least akumbuke huko akuje kukutembelea. Kama wewe tuseme unauzaga spare za gari, pigia mtu customer umuulize ile spare yenye ulimuuzia, how is it doing or how the car is doing for this person, akukumbuke. Let now your house dominate in any household and let your name be an icon there. So kindly, kama unauzaga computer, some of you mnauzaga vitu then you don't give after sale service. Wewe unauza bia mtu kompyuta unamwambia aende akakufe. Wakati huu economy ni mbaya, si time ya kulinga. Saa hii ni wakati ya kwenda kwa rekodi zako, uanze kuuliza mtu kama anataka memory card ya hiyo kompyuta, kama anataka nini mouse, kama anataka nini, for you to remain relevant. Otherwise I can tell you, if you don't embrace that in the very near future, you are fading and disappearing and you will never be back to that occupation again. So kindly, saa hii nawasihi sana, si wakati ya maringo. Enda kwa data yako, pigia hao watu wote simu, wajulie hali, sababu siku nzuri, and that is one of the ways that can assist you to survive during this hard season.